Leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023, uongozi wa hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya tumepata fursa ya kupokea mchango wa saruji mifuko 10 kutoka kwa watumishi wawili, ndugu Nalysis Kaiza pamoja na Ismail Mtandika kutoka idara ya uhandisi, ambao wameguswa kutokana na kazi inayoendelea ya ujenzi kwa ajili ya jengo kwa ajili ya kupasua moyo, ubongo pamoja na mishipa ya fahamu. Lakini hii pia ni kuunga mkono mchango ambao wadau wengine wameshafanya, akiwepo ndugu yetu ambaye ni mzabuni, lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alitukabidhi mchango wake jana. Kwa hiyo wameguswa sana na mwisho wa siku na wao wameona waunge mkono. Tutumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa sababu vitendo kama hivi hatujavizoea katika utamaduni wetu. Tumezoea michango na misaada inatoka kwa watu kutoka nje ya nchi na watu wengine wenye fedha nyingi, lakini hawa katika kile kidogo walichonacho wameguswa kuwa sehemu ya ujenzi huu na mafanikio makubwa ambayo hospitali inaendelea kuyapata. Kwa hiyo tutumie fursa hii pia kuendelea kuwakaribisha wadau wengine, watumishi wa sekta ya afya, hospitali yetu ya rufaa ya kanda yenyewe pamoja na wengine, kwamba kazi hii ni ya kwetu pamoja na kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo waendelee kuja kutuchangia ili kazi isikwame, iweze kufanikiwa. Tunashukuru sana kwa sababu mwisho wa siku tunaunga mkono jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuleta maendeleo makubwa kwenye sekta yetu ya afya.
Kwa majina anaitwa Nalysis Kaiza, ni mtumishi katika hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, natokea idara ya uhandisi. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa jitihada za serikali, mama yetu Mama Samia anavyotunga mkono katika upanuzi wa huduma za kitabibu kwenye hospitali, hasa katika hospitali yetu ya Kanda ya Rufaa Mbeya, na Mheshimiwa Spika Tulia Ackson na mkurugenzi wetu mtendaji wa hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya kwa michango yao, na sisi tumeguswa kwa michango walioitoa, tukaona hiki kidogo tukilete hapa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye ujenzi wa theater kwa ajili ya tiba za kibingwa za upasuaji wa moyo, mishipa ya fahamu na ubongo. Kwa natoa rai kwa vijana wenzangu, kwa watumishi wenzangu, kutoa si fedha nyingi kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, ni swala la moyo tu. Hiki kidogo tunachokitoa kinaongeza support kubwa kwenye ujenzi.
Kwa majina naitwa Ismail Mtandika, natokea idara ya engineering, lakini ni mkuu wa kitengo cha usafirishaji. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa hospitali kwa kupokea mchango wetu wa mifuko hii 10 ya simenti au ya saruji ili iweze kusaidia ujenzi wetu wa hospitali. Hivyo nitoe rai na niwaombe watumishi wenzangu wengine wafahamu kwamba kutoa ni moyo, watoe ili tuweze kufanikisha lengo letu.